Wangu,
Ndio.
dunia hii saizi imeharibika sana. Vijana tunawindwa sana.
Ndio.
Mimi nakushauri kijana wangu, kama kijana mwenzangu, inahitajika tumtumikie Mungu kwa bidii sana, kwa sababu ulimwengu wa saizi bila kumtumikia Mungu hauwezi kufanya kila kitu chochote. Vijana wa saizi mmekuwa watu kutokuwa wasikivu sana kusikiza neno la Mungu.
Ndio.
Unajua vijana tukiwa na nguvu hata ndani ya kanisa inakuwa ni vizuri zaidi.
Mm.
Unajua vijana wa sasa hivi hatutaki kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini sisi vijana tukiwa na nguvu ndani yetu tunaweza tukafanya kila kitu hapa ulimwenguni. Wewe ni kijana mwenzangu, achana na mambo ya dunia. Umesikia?
Mm.
Achana na mambo ya dunia. Yatupasa sisi wote sasa hivi tuwe tunamtumikia Mungu.
Sawa. Sasa mwanangu, nimekusikia. Yote ulioongea nimekusikia.
Ndio.
Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu.
Sawa.
Mimi swala la kwenda kanisani after nirudi nyumbani sina kile chakula au sipati chakula. Kanisani naenda kufanya nini? Afadhali nipambane tu na mishemishe zangu hizi zinazohangaika, najiokotea maokoto kidogo, napata chakula, riziki. Sasa kunaniambia kanisani, naenda kanisani Jumatatu, juma ngapi sijui, naenda kanisani Jumapili. Hamna kitu. Wewe mwenyewe shahidi. Wewe hapa mpaka saizi hapa upo katika nyumba ambayo haieleweki. After mimi tu ananishauri tena niende kanisani kufanya nini sasa? Eh?
Ipo siku utakuja kunikumbuka kwa haya maneno ninayokuambia siku ya leo. Haya ni maneno ambayo kwenye akili yako hayatakuja kutoka, kumtafuta kwanza Mungu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Wewe.
Oa, oa, mbona unaenda sasa? Oa mwanangu. Oa, mbona unaenda sasa? Hatujamaliza kuongea. Kwa Mungu yani amekuwa mzuri kiasi hiki mpaka jamaa anaamua kunikimbia naondoka mwenyewe. Ngoja tuone mbele kama nitamkumbuka kwa maneno yake au la.
Mchawi mweusi,
Naam.
mchawi mweupe,
Naam mkuu.
leo nataka niwape kazi.
Sawa mkuu.
Mchawi mweupe,
Naam mkuu.
leo nataka mkafanye kazi kwa kijana anayeitwa James.
Sawa mkuu.
Mchawi mweupe,
Naam mkuu.
leo nahitaji kazi muikamilishe haraka sana
Sawa mkuu.
kabla sijabadilisha meno yangu nakuwa marefu. Mchawi mweupe,
Naam mkuu.
sijawahi kufanikiwa kupata majibu ya hapana, bali ni ndio. Nahitaji mafanikio na sio kufeli.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Mchawi mweupe,
Naam mkuu.
nadhani nimeshamaliza mazungumzo yote.
Ndani mwenyewe mchafu, angalia kwanza kana la kuku hapa.
Kweli bwana.
Leo tunakunyoosha. Maliza kabisa. Usimwache. Maliza.
Mchukue tukamkalekalie huyu.
Tukalimishe kama ng'ombe.
Walifanyishe kazi. Mchana kweupe.
Humu.
Twende karibu.
Tembea vizuri.
Kalimisha leo mchana kweupe.
Tembea vizuri.
Twende huko. Wachawi wamenikaba. Wamenikaba. Hii ndoto. Ngoja nikamuulize jamaa.
Majibu. Hey. Majibu.
Andaa vizuri mkuu.
Mmemwangia?
Ndio.
Mna uhakika?
Ndio mkuu.
Chai mweupe.
Ndio mkuu.
Aliyemwangia ni huyu au ni huyu?
Mimi mkuu.
Chai mweupe.
Naam mkuu.
Kazi mmeifanya ipasavyo?
Ndio mkuu.
Chai mweusi.
Naam mkuu.
Mmempa adhabu gani?
Kumnyonga mkuu.
Najua mtakuwa mmemnyonga na mjamuua. Vizuri. Katika kazi nyingine nitakuja. Chai mweupe, chai mweusi.
Ndio mkuu.
Naam mkuu.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena, inanena mema, inanena mema. Damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Ulipokufa pale msalabani kwa ajili yetu, ili sisi wanadamu tupate kupata uponyaji. Oh, Jesus. Asante kwa kuwa wewe ni mwema kwenye maisha yetu. Hata ulipokuja kwenye maisha yetu, Mungu, sisi leo tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni mwema kwenye maisha yetu. Wengine wanatamani leo wangepata uponyaji lakini wanashindwa. Lakini mimi umenipa uhai na uzima huu ni kwa neema yako ee Mungu. Ulikufa pale msalabani ili sisi wanadamu tukombolewe. Yesu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Yesu, nashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Maana Bwana amesema, nendeni ulimwenguni mote na mkahubiri Injili kwa watu wote na wote wasumbukao na dunia. Na wewe ulisema Mungu kwamba shida nini tena?
Mtumishi, jamaa, leo nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani hiyo umeota?
Mchana nikasema nijipumzishe nyumbani kwangu pale. Nikasema nijipumzishe maana nimechoka kwa mizunguko yangu. Sasa kujipumzisha, nimejipumzisha, nimelala, nikaota nakabwa huku nimebeba mtu. Sasa sijajua yule alikuwa mtu au alikuwa mzigo. Ghafla walikuwa wawili. Mmoja alitaka kunipiga kichwani, alitaka kunipiga kichwani, ndo akili ufahamu ukanirudia. Sijajua hapo mtumishi, sijui nifanye nini sasa.
Wewe unafuatiliwa na ibilisi shetani, ndio wanakusumbua usiku na mchana. Yatupasa wewe umtumikie Mungu, bila hivyo utateswa na hao wachawi. Wachawi waangaili wanasumbua. Bila Mungu hauwezi kufanya chochote wewe. Mimi nakuona wewe ni mtumishi bora. Ungetumika kwa Bwana wewe ungekuwa ni mtu mzuri sana kwa Mungu wewe. Lakini umekuwa na mambo ya kidunia dunia, ndio maana maadui shetani wanakufuatilia usiku na mchana.
Sasa mtumishi nifanye nini?
Wewe neno la Mungu ndio litakuweka sehemu salama. Bila hivyo utahangaika bure.
Mtumishi hapo kusema ukweli, kumrudia Mungu hapo. Yaani kumrudia Mungu tena. Kwenda kanisani asubuhi kurudi saa 8. Saa kazi zangu zitakuwa zinadorora sana mtumishi.
Kazi unazozifanya wewe zinahitajika umtumikie Mungu kwa wakati wowote, kwa sababu wewe unaishi kwa imani ya Mungu. Unaamka, unalala ni kwa ajili ya Mungu. Pumzi hii tumepewa ni kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu wewe umtumikii Mungu, ndio maana watu wanakukabakaba usiku na mchana.
Hapo hapo rafiki yangu janijia ushauri wa kutosha bwana. Mimi nimrudie Mungu tena.
Ushauri wangu ni kumrudia Mungu tu.
Nije kanisani kufanya nini?
Sina ushauri zaidi ya huo.
Kufanya nini kanisani? Kati mimi nataka unisaidie.
Sasa nikusaidie nini? Mimi nakusaidia, mtu akija kwangu namsaidia jinsi ya kupata neno la Mungu. Sina zaidi ya kumsaidia, sina hela za kukupa wewe.
Yaani mtumishi hapo hata sikuelewi. Naona kama unaniletea maumivu na niongezea maumivu tu. Yaani niko toka nimevurugwa na yote na wewe ulikuwa kunivuruga tena kanisani. Kufanya nini sasa?
Mtumishi wa Mungu, pita kwenye njia hii hapa, kwa sababu ulikuja mwenyewe. Pita, nenda zako.
Mimi naenda. Sasa wewe maneno kama hayo kweli?
Nenda, nenda. Ila Mungu ndo kila jambo. Mungu ndo kila kitu kwako. Wewe kijana utateseka bure, lakini mtakiwa mtafute Mungu kwa bidii. Vijana wa sasa hamtaki kumtumikia Mungu kabisa nyie. Yeah. Yesu uliye juu, tazama sisi ni watoto wako. Ibilisi shetani kwenye mipango hii hawezi kufanikiwa katika jina la Yesu. Roho za kishetani, roho za majini juu ya nyumba hii, kwa jina la Yesu tunaweka uwigo wako wa moto.